Jamii imeshauriwa kuzingatia mambo muhimu na ya msingi ya kufuata pindi vinapotokea vitendo vya udhalilishaji ili kurahisisha upatikanaji wa ushahidi na uendeshaji wa kesi mahakamani. Hayo yameelezwa na ndugu Fatma Saleh Suleiman, wakili wa serikali kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka, wakati akitoa mafunzo ya msaada wa kisheria kwa wananchi wa shehia ya Kikaangoni iliyopo Bububu kuhusu umuhimu wa kuripoti mapema vitendo vya udhalilishaji na kutoa ushahidi mahakamani.
Kwa hiyo endapo tukio la udhalilishaji likitokezea, kwa mfano kwa mtoto wako au kwa mtu wako wa karibu, manake hatua ya mwanzo unatakiwa uende kutoa taarifa polisi. Usikae ukamsubiria pengine babu yake au bibi yake aje mjadiliane kwanza, kwa sababu sheria inasema siku hizi matukio yakitokezea, jambo la mwanzo toe taarifa. Ukichelewa kutoa taarifa, maana yake kesi yako haitosikilizwa vizuri mahakamani ukifika. Na ukichelewa kwa muda mrefu, maana yake ukifika mahakamani itatiliwa shaka kuaminika kwako. Kwa nini umechelewa kutoa taarifa wakati unajua jambo hili sio zuri? Na jambo la pili ni kwamba unapoenda kutoa taarifa polisi, basi hakikisha unaeleza kile ambacho unakifahamu. Wazazi mara nyingi wanakuwa wakifika polisi wanakuwa wanaongeza chumvi nyingi, wakidhani tu kwamba wakiongeza chumvi hizo pengine watapata kutiwa adabu yule mtu ambaye anatuhumiwa kwa kosa husika. Wewe ukieleza vyako unavyofahamu, mtoto akihojiwa na yeye akielezea vyake ikiwa tofauti, maana yake mnatia mashaka ni nani aaminiwe, mzazi au mtoto ambaye mtendewa kosa.
Aidha, Bi Fatma amewaasa wananchi kuepukana na vitendo vinavyosababisha kupoteza ushahidi na kutoendelea kwa kesi mahakamani, jambo linalopelekea kuendelea kwa vitendo vya udhalilishaji.
Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatokea mitaani ambavyo vinapelekea watu kushindwa kutoa taarifa. Mfano, kuna muhali, pengine mtu amefanya tukio ambaye ni jirani yake au ndugu yake wa karibu, ni ndugu yake wa damu pengine, kwa hiyo anakuwa anashindwa kutoa taarifa. Lakini wazazi wangu nikwambie, vitu kama hivi tukivinyamazia itasababisha kwamba yule alofanya tukio akiona kaachiwa tu mtaani hajafanya jambo lolote, atamfanyia mtoto mwingine na mtoto mwingine. Mwisho wa siku kenda polisi, mnamripotia kwamba mtu amefanya matukio ya udhalilishaji kwa watoto watatu tofauti, jambo ambalo katika mtaa wetu itakuwa sio zuri kutokezea, si ndio? Kwa hiyo ni waase tu tuepukane na mambo ya muhali, lakini pia kuna vitu vingine vinakuwa vinatokezea ambavyo tuna experience ni kwamba wazazi wanakubali kulipwa. Yaani tukio linatokezea kwa mtoto, lakini mzazi anakuja kulaghaiwa, kuambiwa kwamba mimi nitakupa kiasi fulani cha fedha usiende kutoa taarifa polisi au usiende mahakamani. Jambo hilo pia serikali inajitahidi sana kufanya minzi ambazo itapelekea udhalilishaji kuondoka au kupungua, lakini ukipokea pesa tu kumficha mhalifu, itakuwa ile nguvu ya serikali haitofikia lengo na udhalilishaji katika jamii yetu hautaisha.
Ndugu Juma Ali Makame naye ni wakili wa serikali kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka akiwa katika mafunzo hayo yaliyoandaliwa na Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria, amesema pia wananchi wanapaswa kuwa wakweli katika kutoa ushahidi kwa mujibu wa tukio linavyotokezea. Hapa anaeleza zaidi.
Kitendo cha kutoa ushahidi mahakamani ni kitendo ambacho sheria ndio iliyoelekeza kwamba mtu vipi akatoa ushahidi na ushahidi gani anatakiwa akautoe mahakamani. Sheria yetu ya makosa ya jinai imeanzisha kosa la kwenda kutoa ushahidi wa uongo au kupanga kwenda kutoa ushahidi wa uongo mahakamani. Kifungu chetu cha 75 cha sheria yetu ya jinai namba 6 kimeelekeza ni kosa kwa mtu kwenda kutoa ushahidi wa uongo mahakamani na ni kosa kwa mtu kujipanga au kumpanga mtu kwenda kutoa ushahidi wa uongo mahakamani. Maana tujue kabisa kwamba anayekwenda mahakamani na ikajulikana kwamba anachosema ni uongo mahakamani, basi kuna adhabu ambayo sheria tayari imeshaeka na huyo mtu atastahiki adhabu hiyo kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wake, mkuu wa divisheni ya elimu na mafunzo, Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria, ndugu Ali Haji Hassan amesema wazazi na walezi wanapaswa kuwa makini katika malezi ili kugundua mapema mabadiliko ya aina yoyote na kutopoteza ushahidi wa vitendo vya udhalilishaji dhidi ya watoto wao.
Wazee hatuna nafasi wakati mwingine hata kuangalia wale watoto wetu.
Watoto wetu kuangalia mienendo yao, lakini utakuta kama jana nimewatolea mifano Mahonda, mtoto huyu hapa mdogo wa miaka 5 anaambiwa akamkoshe mtoto huyu hapo. Sasa mtoto huyu anaenda kumkosha huyu, kama kashaharibiwa huyu mtoto huyu hawezi kujua. Mama uko nje, huyu Mariam wa miaka 4 unamwambia akamkoshe miaka 3, unakuja kuamua kumkosha mwenyewe, mtoto unamuona kashaharibika. Pale sasa kwenda kuripoti ndo unasema kesi nimepeleka, ushahidi gani unaotakiwa? Si tumeona. Ushahidi gani wewe mwenyewe? Laiti ungechukua wajibu wako wa kufanya mapema yale. Wapi? Leo mtoto huyu hapa, mtoto mdogo, mama baada ya kuamka mapema ukaenda angalau kituo cha daladala ukamsimamisha daladala, unamwacha aende peke yake huyu, akasimamishe daladala, asinyanyaswe huyu, asifanyiwe vitendo vya udhalilishaji.
Akizungumza katika mafunzo hayo, mwananchi wa shehia ya Bububu Kikaangoni amesema elimu inahitajika zaidi ili kuijengea jamii itakayokuwa na mashirikiano katika malezi na kuwa tayari kujitolea kuelezea maovu yanayofanyika ndani ya jamii.
Hebu kwanza tutathmini kesi ambazo zinaenda polisi na zile ambazo mahakama inazihukumu ni sahihi? Tofauti. Inaonekana kesi ambazo zinaenda polisi ni nyingi sana, lakini zile ambazo zinahukumiwa ni chache. Tuanze kujiuliza kwa nini? Sasa hii kwa nini tuanze napo? Shida ni nini? Sasa wenzetu wamejaribu kufafanua sana. Kuna shida katika kushirikiana katika kutoa ushahidi. Jamii haiko tayari. Na kama kweli hatuko tayari kushirikiana katika kutoa ushahidi, maana yake ni kwamba jamii yenyewe inaficha maovu. Sasa hili kwanza, kabla sisi kuelimishwa, tukae kitako, tuonyeshe utayari wa sisi wenyewe kujielimisha, kushirikiana katika malezi. Na tukishirikiana vizuri, ina maana jamii, mtaa unalea watoto wote na kila mtu ana haki na atakuwa ana uhakika na anajiamini katika swala zima la kulea. Kwa hiyo tumefeli katika kulea kwa pamoja. Na kama tumefeli katika kulea kwa pamoja, maana yake ni kwamba tutafeli katika kutoa ushahidi wa pamoja. Ushahidi ni swala hiari. Kama hauko tayari kujitolea, ukilazimishwa huwezi kutoa ushahidi, hata kama upo utaufelisha kwa makusudi. Kwa hiyo pale utakuta waovu wana nafasi kubwa ya kufanya kila wanachotaka, kwa sababu wanajua jamii fulani haiko tayari kuyasemea na kuyasimamia na kutoa ushahidi juu ya maovu fulani. Mimi niseme tu, labda nianzie hapa kwamba kama tuko tayari kuweza kutokomeza swala la udhalilishaji, maanake kwanza tuwe tayari kujielimisha, tujue ile hali halisi ya udhalilishaji ikoje, lakini tuwe tayari kushirikiana katika kutokomeza udhalilishaji, kwa maana kutoa ushahidi pale ambapo unahitajika kutoa ushahidi. Lakini la tatu kabisa ni swala zima kurudi katika ushirikiano katika malezi. Tukirudi katika ushirikiano katika malezi ya pamoja, mtoto wako ni mtoto wa mwenzako, mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Utajikuta kwamba tunaweza kusaidia hizi taasisi katika kutokomeza. Hili swala haliwezi kutokomezwa na taasisi peke yake, linaweza kutokomezwa kwa mashirikiano baina ya taasisi, jamii, walimu na wenzetu mbalimbali.
Aidha, kufuatia mafunzo hayo, wananchi wametakiwa kutumia wasaidizi wa sheria ndani ya shehia zao ili kupata usaidizi wa sheria katika kupata haki zao. Bi Mwaka Mzee Mohamed, yeye ni mkurugenzi wa Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Wilaya ya Magharibi A, anafafanua.
Ukiwa hali yoyote vile ulivyokuwa navyo upate msaada wa kisheria. Kwa hiyo jamaa, sisi tupo, tunaombeni mwenye shida yake yoyote ya kisheria asione shida atufate kupitia kwa sheha. Bwana Sheha anatujua sana na hawatu mnao mitaani, naomba tu mwatumie kwa faida yetu sote. Tunajua kwamba kuna watu wengi wanakuwa wanakosa haki zao za kisheria sababu tu hawajui sheria. Kwa hiyo kwa hilo lisiwe kikwazo, sisi tupo tena, tunatoa msaada bure, tunakuelekeza, tunakuongoza mpaka tunahakikisha kwamba unaipata haki yako kisheria. Ila tu kama tulivyopewa darasa leo kwamba hivi haki unakuja kuidai iwe ni ya ukweli, sio ya uongo wala ya dhulma. Uwe ni kweli unatafuta haki yako. Kwa hiyo kwa misingi yote ile tutashirikiana nawe bega kwa bega ili tuhakikishe kwamba unaipata haki yako ya kisheria.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Magharibi A, shehia ya Bububu Kikaangoni, Safia Mohamed Rashid, UBTV.